Karibu ndugu yangu katika kipindi hichi cha mwendelezo wa kuyachunguza maandiko. Somo letu linaendelea namna ya kumtambua mnyama. Nafikiri somo lililopita tulipata kumtambua mnyama na kutambua kwamba mnyama wa kitabu cha Ufunuo na mnyama wa kitabu cha Danieli, tukapata kuona kabisa kwamba mnyama inawakilisha serikali, mwanamke ni kanisa. Pia tukapata kumwona huyo mnyama aliyekuwa ameketi juu ya milima saba kwa mujibu wa Biblia. Sasa hapa tutaendelea tuone matendo mnyama aliyoyatenda katika vipindi vyote mpaka wakati wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu, kwamba ataendelea na mfumo upi au yuko katika mfumo gani. Sasa tutaendelea katika mafundisho machache hapa katika kuyachunguza maandiko, tutapata kuendelea kuona taratibu za huyu mnyama. Kwa hiyo tunaona kabisa, kwa hiyo huu nabii wa Ufunuo 17:13 unaonyesha wazi kuwa mwanamke aliyeketi juu ya mnyama mwekundu amekaa juu ya vilima saba vya mji wa Roma, kwa vyovyote ni Vatican na kanisa la Roman Catholic. Hiyo tumepata kuithibitisha kabisa kwamba Roman Catholic ikiwa katika utawala wa Vatican ndio unawakilisha kanisa ni Roman Catholic, ndio mwanamke na mnyama ni mji wa Vatican ndio tawala. Kwa hiyo hapo nafikiri hatuna majibu, hatuna maswali mengine tena. Tuendelee katika sifa ya nne ya mnyama. Mnyama sifa yake ya nne, atatawala miaka 1260. Tukapata kuona hii hesabu, tukapata kuona utawala wa Vatican wenyewe ulitawala vipi. Je, ni sawasawa na maneno ya Biblia au itakuwa ni tofauti? Na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa kuwa umependa tuendelee kufunua maandiko yako matakatifu na kuyachunguza. Kuwa pamoja nasi, tuongoze sawasawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo mwokozi wetu, amen. Sifa ya nne ya mnyama, atatawala miaka 1260 ndio atakaposimamisha ule utawala wake, kabla hajapata jeraha la mauti. Kumbe mnyama alipata jeraha la mauti. Kwa hiyo kabla hajapata jeraha la mauti, muda wa kutawala kwake itakuwa ni miaka 1260. Tunasoma katika kitabu cha Daniel 7 fungu la 25, na anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye atahadhimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 6 anasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Ufunuo 13 fungu la 5 nasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi na 42. Kwa hiyo tunapoonyeshwa katika kitabu cha Daniel 7:25 inaonyesha muda ambao mnyama angetawala mnyama huyo kama wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Lakini katika kitabu cha Ufunuo 13 inatuonyesha kwamba muda huu atatawala mnyama kama miezi 42, ambao tukija nyakati moja na nyakati moja, nyakati mbili, ambapo tukiangalia hapa kuna nyakati mbili na nusu wakati. Nyakati ni mwaka mmoja, nyakati mbili inakuwa miaka miwili, kujumlisha ule mmoja inakuwa miaka mitatu, nusu wakati ni nusu mwaka. Hivyo ukiangalia kwa makini utaona kuwa wakati ni sawasawa na mwaka mmoja na nyakati mbili ni sawasawa na miaka miwili na nusu wakati ni sawasawa na nusu mwaka. Kwa hiyo wakati, nyakati mbili na nusu wakati Ni sawasawa na miaka 3.5 kwa mujibu wa kitabu cha Danieli 7 fungu la 25 au miezi 42. Ukichukua 42 mara 30, miezi 42 mara 30. Kwa hiyo tukija kuangalia hapo katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 5 au siku 1260. Mahesabu haya yanathibitishwa katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 6 ambayo inasema yule mwanamke ambaye ni kanisa akakimbilia nyikani wamlishe huko muda wa siku 1260. Kwa hiyo miaka 3.5 au miezi 42 au siku 1260 ambazo mnyama angetawala kabla hajapata jeraha la mauti. Hizi hesabu zote tatu ziko katika hesabu moja. Tutarejea katika hesabu vizuri, nao utaelewa vizuri. Bado wengine watakataa na kusema hapana, miezi 42 haiwezi kuwa sawa na siku 1260 kwa sababu miezi mingine haina siku 30. Lakini katika unabii mwezi mmoja ni sawasawa na siku 30 katika unabii. Soma kitabu cha Mwanzo 7 fungu la 11 inasema mvua za gharika zilianza siku ya 17 ya mwezi wa pili, na Mwanzo 8 fungu la 3 hadi 8 inasema kuwa maji yakapungua mwishoni mwa siku 150, alafu safina ikatua siku ya 17 ya mwezi wa saba. Hivyo ni miezi 5 tangu mvua ilipoanza. Kama ukigawanya siku 150 kwa miezi 5 utapata siku 30 kwa kila mwezi, utapata siku 30 kwa kila mwezi. Hivyo miezi 40 ikizidishwa kwa 30, jibu lake litakuwa siku 1260. Kwa hiyo wakati na nyakati mbili na nusu wakati ni sawa na miaka 3.5 au miezi 42 au siku 1260 kwa hakika. Ufunuo 12 fungu la 6 inasema, inathibitisha mahesabu haya inaposema kuwa watoto wa Mungu watakimbilia nyikani kwa muda wa siku 1260 wakati wa utawala wa mnyama, wakati wa utawala wa kipapa. Katika unabii siku moja ni sawasawa na mwaka mmoja. Tukisoma katika kitabu cha Ezekieli 4 fungu la 6 anasema siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Kwa hiyo katika unabii siku moja ni sawasawa na mwaka mmoja na mwaka mmoja ni sawasawa na siku moja. Hivyo Hesabu, ukisoma kitabu cha Hesabu 14 fungu la 34 anasema siku 40 kila siku kuhesabiwa mwaka. Yote tunapata katika kitabu cha Hesabu 14 fungu la 34. Kutokana na Ezekieli 4 na Hesabu 14 ni hakika ya kwamba siku 1260 ambayo upapa ungetawala na kwa kuwadhoofisha watakatifu. Je, hii inakuwaje? Unabii huu ulitimia au je, kuna ushahidi wowote unaothibitisha kuwa unabii huu ulitimia? Kwanza kabisa tunatakiwa kujua ni lini kanisa la Roman Katoliki lilipata nguvu zote za kutawala kama mwanamke juu ya mnyama. Maana yake kanisa na serikali vyote pamoja kutawala dunia vilianza lini? Tupate kutambua. Na kutawala kidini kwa wakati mmoja kama Ufunuo 17 fungu la 3 inavyotuambia. Tunapata nukuu moja kutoka katika Vigilius. Alikalia kiti cha upapa mwaka 538 baada ya Kristo chini ya ulinzi wa jeshi la Belisarius. Historia of Christian Church volume ya 3 stroke P.327. Historia inathibitisha kuwa upapa umeanza utawala wake kama kanisa na serikali mwaka 538 baada ya Kristo juu ya amri ya mfalme Justinian na chini ya ulinzi wa jeshi la Belisarius. Na unabii unasema mnyama au papa atatawala miaka 1260 kabla hajapata jeraha lake la mauti. Ukiongeza miaka hiyo miaka 538 ukiongeza 1260 katika unabii, hivyo tumeona ya kwamba siku 1260 ni sawasawa na miezi 42, pia ni sawasawa na miaka mitatu na nusu kwa mujibu wa hesabu tulizopiga za unabii. Kwa hiyo tunachokuja kukiona hapa katika historia ya kanisa hili la Roman Catholic ikiwa chini ya mnyama ambaye ndiyo ufalme au tawala ya Vatican, ndiyo mnyama mwanamke aliyeketi juu ya mnyama mwekundu kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo. Hivyo tukija kuangalia hapa rasmi, huyu mwanamke alikaa juu ya mnyama rasmi au kanisa la Kirumi pamoja na serikali ya Vatican kufanya kazi kama kitu kimoja. Ilikuwa ni mwaka 538 BK. Hapa ndipo tulipoanza kabisa. Kwa hiyo tukiona hapa kwamba kanisa la Roman Katoliki lilitawala rasmi kidini ndio mwaka wa 538 baada ya Kristo. Utapata 1798 baada ya Kristo. Hivyo unabii unasema utawala wa kwanza wa mnyama ungeishia mwaka 1798 baada ya Kristo. Kwa hiyo ukichukua siku 538 ukajumlisha siku 1260 utapata 1798, na ndipo utawala huu ulipopata jeraha la mauti. Je, utawala wa mnyama uliishia mwaka huu 1798 baada ya Kristo? Katika mwaka wa 1798 Jenerali Berthier aliingia Roma akaondoa kabisa utawala wa upapa na kuanzisha mwingine. Hii tunasoma katika Encyclopedia Britannica 1941 edition. Kwa hakika hizo ni miaka mitatu na nusu au nyakati mbili na nusu wakati ambao ni miezi 42 au siku 1260. Ndipo tunaona mfalme wa Ufaransa anaenda tena, ilikuwa chini ya uongozi wa Napoleon, anaenda kumteka papa katika nchi ya Vatican Rumi na kumchukua akaenda kufia Ufaransa. Unabii ambao mnyama angetawala kisha angepata pigo la mauti au kuchukuliwa mateka. Je, mnyama huyo alipata pigo la mauti mwaka huu 1798 baada ya Kristo? Tusome katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 3. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Ufunuo 13 fungu la 10. Mtu akichukuliwa mateka, akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Kama tulivyoona huko nyuma, baada ya mnyama kutawala miaka 1260 angepata jeraha la mauti na kuuawa kwa upanga. Upanga maana yake ni vita. Baada ya mnyama kumaliza utawala wake, wa miaka 1260 ambao ulianza mwaka 538 baada ya Kristo BK hadi 1798 BK. Napoleon alituma jenerali wake Betheli pamoja na jeshi lake kwenda Roma kuondoa utawala wa upapa katika mwaka wa 1798. Jenerali Betheli aliingia Roma akaondoa kabisa utawala wa kipapa na kuanzisha mwingine. Hii tunasoma katika Encyclopedia Britannica 1941 edition. Napoleon alimtuma jenerali wake Bethania kwenda kumwondoa papa madarakani. Hapo ndipo jeraha la mauti lilipompata mnyama huyo mnamo mwaka 1798, na alipofika mwaka 1799 BK papa alikufa. Hii ndiyo sababu ya watoto wa Kiromani Katoliki katika parokia hufundishwa kuwa Napoleon alikuwa mpinga Kristo, na nusu ya Ulaya wanaamini kwamba pamoja na papa upapa ulikuwa umekufa. Joseph Rickaby, The Modern Popes. Kwa hiyo hapa tunachokuja kukiona ni kwamba huyu mnyama wa kitabu cha Danieli na Ufunuo, tunakuja kuona, tunaendelea kupata evidence kwamba ni utawala wa kipapa na mnyama aliyeketi juu ya mwanamke aliyeketi juu ya mnyama mwekundu ni kanisa la Roman lililoketi chini ya uongozi wa serikali ya Vatican, huku kiongozi anayeongoza Vatican ndiyo kiongozi anayeendesha kanisa. Hivyo tutapata kuendelea katika vipindi vyetu vingine katika mwendelezo wa kuyachunguza maandiko. Tutapata kuona historia ya huyu mnyama. Hapa tunakuja kuona amepata jeraha la mauti. Je, baada ya jeraha lake la mauti kupona, ni kwa kazi gani anayoendelea nayo duniani hapa, na ni vipi anavyoweza kuendesha mifumo yake katika kazi zake? Ungana nami katika kuyachunguza maandiko. Ndugu mpendwa, usidanganyike ya kwamba ukaishi kwa kufata ushupavu wa kidini. Wote tulizaliwa, tulizikuta dini zipo, tulikuta vitabu vipo. Mimi na wewe tuwe mashahidi wa Kristo kwa kusoma vitabu. Vitabu pekee ndo vinavyoweza kutufunulia, hususa kitabu cha Biblia ni kitabu pekee katika vitabu vyote duniani ambacho kinaweza kukuonyesha historia ya ulimwengu tangu ulimwengu ulipoumbwa hata mbingu mpya na nchi mpya, vyote vinapatikana katika Biblia. Kwa hiyo usiwe na ushupavu wa dini, tuachane itikadi za kidini, tuyachunguze maandiko. Maandiko ndiyo yatakayoweza kutuonyesha ni wapi palipo salama na ni wapi ambapo sipo salama. Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Dhambi zake zimemfikia hata Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muda sio mrefu Kristo atarudi, atahukumu dunia na wote walioshindwa kutoka katika mnyama huyo. Pendekezo langu kubwa, wito wangu mkubwa, jitoe kikamilifu kwa Mungu, ukabatizwe. Pia ubatizo ni wa maji mengi. Mpendwa, ubatizo wa kunyunyiza maji sio ubatizo, hizo ni ibada za kipagani. Baptism lazima uzamishwe ndani ya maji, ndipo utakapopata ondoleo la dhambi. Kwani ni maana ya ubatizo ni kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Tunaacha utu wetu wa zamani na kuwa na utu mpya. Usipobatizwa mpendwa, ni kwamba hauna ushirika pamoja na Kristo. Sasa huwezi kurithi ufalme wa mbingu kama huwezi kubatizwa kwa maji na kwa Roho. Liwe ombi lako kwa Mungu akapate kukuongoza katika maisha yako, ukapate kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo tutakapoweza kurithi ufalme wa mbingu. Asante sana, karibu katika vipindi vingine katika mwendelezo wa Tuyachunguze Maandiko, na tuombe. Tunakushukuru Baba, umeendelea kutufunulia mnyama na tumepata kumwelewa. Baba, Roho wako Mtakatifu akapata kufanya kazi kwetu, kuwa mwalimu wetu mkuu, Tusiwe Baba tunahangaika huku na huku, tukasimame katika njia kuu, tukapate kufata mifumo yako uliyoiweka wewe Baba. Sisi ni wanadamu wenye upungufu wa utukufu wako, tufunike kwa vazi yako takatifu. Yote tutakayoyatenda na tutakayoyanena yawe yanatoka kwako Baba. Tunaomba ya machache katika jina lako, amina. Karibu kwenye vipindi vingine tunayachunguza maandiko. Rafiki, una ruksa pia unaweza kama una maswali unaweza ukanitafuta kwa namba 0679 50 29 34. Karibu sana, asante.